Mungu kwa mali zangu.
Kwa mali zako.
Hivi niulize swali moja kwako. Wewe kujiuliza swali moja. Unataka Mungu akubariki. Akubariki kwa ajili ya nini? Muulize kwa nini Mungu akubariki? Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anapokubariki
When God blesses you
kwa chochote alichokubariki nacho,
by anything that He has blessed you, the first thing
kitu cha kwanza anachokitaka kwako,
that He wants from you,
anahitaji umtumikie kwa hiyo mali yako.
He needs you to serve Him by your property.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini?
Why?
Kuna kitu kimoja leo nikuonyeshe.
There is one thing I want to show you.
Unapoenda kwa mganga wa kienyeji,
When you are going to the witch doctor,
ili mganga wa kienyeji akupe mali,
so that witch doctor can give you wealth.
kumbuka ile mali,
Remember the faith.
ile mali, kumbuka ile mali
Remember that that property
inatoka kwenye nguvu za giza,
is from the darkness power.
na mwenye kutoa ile mali
And the one who is giving you that wealth is a Satan.
ni shetani. Mganga ni mtumishi wake.
The witch doctor, the servant of Satan.
Hata kama hutaki kujua hilo, jua hilo.
Even though you don't want to hear, who is giving you the wealth
Kukupa mali ni nani? Nani?
is a Satan.
Nani? Sasa shetani anapokupa mali,
So when the Satan is giving you wealth,
anahitaji umtumikie kwa ile mali yako.
he needs you to serve him by your wealth.
Ndio maana
That's why
shetani anapotoa mali kwa mtu,
when Satan is giving properties to somebody,
lazima utamtumikia kwa namna hii.
you must serve him by this means.
Cha kwanza, lazima umpe sadaka.
The first thing, you must give him a sacrifice.
Ile sadaka ndio namna kumtumikia yeye.
And that sacrifice is the way of serving him.
Lazima umpe sadaka.
You must give him a sacrifice.
Na baada ya kumpa sadaka,
And after giving him sacrifice,
angalia watu wote ambao wamepata mali kwa ushirikina,
observe about all people who have got properties by superstition.
lazima ni wakala wa shetani.
It is a must. They are the agents of Satan.
Hata kama utanichukia leo, mimi nitakwambia tu ukweli.
Even though you will hate me today, I will tell you the truth.
Utamtumikiaje shetani?
How will you save the Satan?
Lazima utawakuta kwenye pombe.
You must find that person drinking alcohol.
Unapokunywa pombe, unamtumikia shetani kwa mali yako.
When you are drinking alcohol, you are serving the Satan by using your wealth.
Mtumishi unasemaje?
What are you saying, man of God?
Unapokunywa pombe, ile pombe, ile pesa unayoitoa kwenye pombe, maana yake ni nini?
When you are drinking alcohol, that alcohol, the money that you are giving to buy alcohol, what does it mean?
Umemtumikia shetani kwa mali yako.
You are serving the devil by your wealth.
Unaponunua wanawake,
And when you are going to buy prostitutes, when you buy women, you are taking them, you are giving the money, you have taken the wealth to save the Satan.
unaponunua wanawake, unachukua pesa yako, umechukua mali yako kumtumikia shetani. Mganga wa kienyeji akikwambia, mganga wa kienyeji akikwambia, niletee ng'ombe, niletee mtoto, niletee mama yako, niletee baba yako, ili upate mali.
When the witch doctor tells you, bring for me the bull, bring for me the kid, bring for me your mom, bring for me your father, so that you can get the wealth.
Maana yake nini?
What does it mean?
Maana yake nini?
What does it mean?
Kile unachompelekea mganga, maana yake umeenda kumtumikia shetani kwa mali yako.
What you are taking to the witch doctor, that means you have gone to save the Satan by your wealth.
Muulize mwenzako, wewe unamtumikia Mungu au shetani?
Ask your friend, are you serving God or Satan?
Kwa sababu lazima kuna mmoja utamtumikia.
Because there is one you will save him.
Lazima kuna mmoja utamtumikia.
There is one you will save.
Aidha Mungu kwa mali yako au shetani.
Maybe God by your wealth or Satan.
Unaweza kuwa unaenda kwa mganga,
Sometimes you cannot go to the witch doctor, but the sickness are to you.
lakini magonjwa yakawepo kwako, kumtumikia shetani.
You are serving the Satan.
Mtumishi unasemaje?
What are you saying, man of God?
Ina maana kwamba nikiumwa nikipeleka pesa zangu hospitali maana yake namtumikia shetani?
It means that when I am sick and I go to the hospital, am I serving the devil?
Jibu ni hili.
The answer is this one.
Kama mali yako haimtumikii Mungu, kuna Mungu ambaye unamtumikia.
If your wealth is not serving God, there is another God you are serving.
Nimeongea sentensi ngumu?
Is it hard to understand?
Nimekuchanganya?
Am I confusing you?
Narudia.
I'm repeating.
Mungu anapotubariki
When God is blessing us
kwa kile kidogo anachotubariki,
by something little that He has blessed you,
anahitaji tumtumikie yeye kwa kile ambacho anatubariki nacho.
He needs Us to serve Him by what we have.
Na kipimo chako cha kumtumikia Mungu kwa mali yako
And the measure of you serving God by your wealth
ndicho kipimo cha imani yako.
is the measure of your faith.
Kama una uwezo wa kuthubutu kutoa kwa Mungu
If you are there to give God from your heart without being pushed by somebody, what does it mean?
kutoka ndani ya moyo wako pasipo kusukumwa na mtu, maana yake unatuonyesha ya kwamba kiwango chako cha kumtumikia Mungu
You are showing us that the level of serving God is higher and your faith is higher.
kiko kikubwa na imani yako ipo juu. Unaposhindwa kumtolea Mungu,
When you fail to sacrifice to God, what does it mean?
maana yake nini? Maana yake
It means that
hauwezi kumtumikia yeye.
you cannot save Him.
Kama moyo wako
If your heart
haupo huru kumtumikia Mungu kwa mali yako,
is not free to save Him by your wealth,
basi utakuwa huru kwa shetani.
you will be free to the devil.
Narudia, katika kile Mungu anachokupa,
I am repeating. To whatever that God has given you, if you will save Him, if you will not save God, you will save the Satan.
kama utamtumikia yeye, utamtumikia shetani. Unakuchanganya?
Am I confusing you?
Nakuchanganya?
Am I confusing you?
Hiyo 10,000 anayokupa.
10,000 that God has given you.
Naanzia 10,000 kwa sababu watu wengi wanajua kwamba nikipata hela nyingi namtumikia Mungu.
I'm starting with 10,000 because most of people thinking that if they have money, they give only 10,000 shillings.
Mungu nibariki nikutolee.
God bless me so that I can give you.
Sikiliza.
Listen.
Anasema aliye mwaminifu katika lilo dogo.
He's telling us that the one who is faithful to something little,
Aliye mwaminifu katika nini?
the one who is faithful to something little
Atakuwa mwaminifu katika lilo kubwa.
will be faithful in big thing also.
Kama huwezi kumtolea Mungu katika 10,000 aliyokubariki,
If you cannot give God in a little thing that He has blessed you,
usiniambie kwamba unaweza kumtolea milioni.
don't tell me that you can give Him billion.
Ni mwongo.
You are a liar.
Kwa sababu naambia kitu kimoja, utoaji unaanzia hapa.
Because, can I tell you one thing?
Moyo ambao uko tayari.
The heart which is ready, the first thing is counting that something that is getting, is God that has given him.
Cha kwanza, anahesabu ya kwamba kila anachokipata ni Mungu amempa. Na kama Mungu amempa, akihitaji Mungu,
And if God has given him, when God needs that thing from him, why should I stop from giving God?
kwa nini nimnyime? Kwa nini nimnyime?
Why should I refuse to give God?
Amenipa yeye,
He has given himself.
acha nimpe yeye.
Let me return it to him.
Ndio maana kanisani unaweza kuwakuta
That's why you can find people in the church.
mwingine ana uwezo wa kutoa
Others, they have the ability to give
kwa sababu anasukumwa ndani mwake kutoa,
because it's been pushed himself in his heart to give.
na kuna wengine wanatoa ili waonekane,
And there is somebody, they will offer so that people can see them.
na kuna wengine anatoa kwa sababu kuna kitu ana target,
And some people will give because he's targeting something.
na mwingine ana target anachokijua yeye.
Maybe there is something he wants.
Kuna dada mmoja amekaa hapo mzuri mzuri,
There is one lady who is saying that beautiful lady has come to the church.
amekuja kanisani, natoa milioni
I'm giving 1 million so that he can be seen.
ili aonekane, ili baadaye akipeleka sauti yake kubalike.
So that when he go to find somebody, so that when she goes to the lady, he goes to the lady to be accepted.
Mjinga kabisa wewe. Wewe ni mjinga kabisa.
You are stupid.
Sikiliza, unapoamua kumtolea Mungu, cha kwanza toa kwa sababu aliyekupa ndiye anataka.
Listen. When you decide to give God, the first thing, you're supposed to give because the one who gave you is the one who wants.
Hawajanielewa.
You have not understood me.
Tumwangalie Ibrahim.
See Abraham.
Abraham, Mungu alimpa Isaka.
Abraham, God gave him Isaac.
Isaka alisubiriwa kwa miaka 25.
Isaac was being waiting for 25 years.
Mke wake hakuwa na mimba. Mke wake hakuwa na mtoto.
They had no child.
Alisubiria mtoto miaka mingapi?
And they were waiting for the child for 25 years.
25. Au na zaidi hata.
Or more than 25 years.
Waliosoma theolojia vizuri wanaielewa.
If you read that story, you understand.
Sikiliza.
Listen.
Mungu akamwambia Ibrahim,
God told Abraham,
namtaka huyo mtoto.
I need the kid.
Angalia, Ibrahim alikuwa tajiri wa pesa,
See, Abraham was having a lot of money and had a lot of cattle.
tajiri wa wanyama, tajiri wa mashamba,
He He had a lot of farms.
Mungu hakutaka shamba,
God didn't want the farms.
Mungu hakutaka ng'ombe, hakutaka dhahabu, hakutaka chochote, akataka Isaka.
God did not want the bulls, no gold, no anything. He wanted Isaac.
Mungu alipata jaribu gumu. Kwa sababu gani?
Why?
Mungu alijua
God knew
nani mali nani hii dhahabu haina shida kwako,
gold has no problem to you.
lakini Isaka ana shida.
But Isaac is a problem.
Kwa sababu gani?
Why?
Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake.
The treasure,
Ulipo.
where the treasure is, is the heart of somebody is.
Ndio maana kuna ukitaka kugombana na tajiri, gusa akaunti yake.
And that's why if you want to quarrel with the rich people, just talk about the account.
Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu Ibrahim alikuwa ni mcha Mungu,
But because Abraham had a fear of God, he had a fear of God.
alikuwa mcha Mungu, Mungu alipotaka alimuuliza Mungu jambo moja kwenye moyo wake, japo haikuandikwa,
When God wanted something, he asked God, although it didn't be written,
kama ni wewe umemtaka
"Are you the one who wants my kid?
na wewe ndio umenipa, nikuzuilie ya nini?
And you are the one who gave me. Why should I prevent you from taking the kid?
Unataka nini baba?
What do you want, my father?
Siku fulani. Wapi tukutane nikupe?
When do you want it?
Tukutane kwenye mlima.
A certain day, and let us, where should we meet? In a certain mountain.
Mnakumbuka ule mlima?
Do you remember the mountain?
Biblia inasema akamwambia tukutane mlimani unikabidhi Isaka, namtaka.
The Bible says, let us meet to the mountain so that you can give me Isaac.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Isaka akapelekwa wapi?
And Isaac were taken to the mountain.
Akapelekwa wapi? Akapelekwa mlimani. Akapelekwa wapi? Biblia inasema akatengeneza madhabahu.
The Bible says he made the altar.
Mungu akamwambia niteketezee huyu jamaa.
And God told him, burn your child as a sacrifice.
Na mtoto alikuwa na akili.
And the child was intelligent, he was grown up.
Akamuuliza baba yake,
And he asked his dad,
tunaenda kutoa sadaka ya kuteketezwa,
we are going to give the sacrifice of burning.
yuko wapi mnyama?
Where is the sheep?
Oh.
Oh.
Mtoto.
Ibrahim akamwambia Isaka,
And Abraham told Isaac,
hatuna mnyama,
we don't have the animal.
mnyama ni wewe.
The animal is you.
Na Isaka alishakuwa kijana,
And Isaac was grown up.
angekimbia.
He could run away.
Angefanyaje?
He could run away.
Uchinjwe.
Can you be slaughtered?
Lakini Biblia inasema akajilaza.
And the Bible says he lied himself.
Akafanyaje?
He lied himself.
Akajilaza.
Akajilaza juu ile madhabahu alitengeneza.
He lied himself on the altar.
Alipojilaza,
When he lay there,
wenda akachukua kisu,
and he took the knife, he wanted to slay the kid.
anataka kumchinja. Sio kitu kirahisi.
It is not a simple thing.
Ukishika, angalia, angalia. Ndio maana ukikuta hivi, baba ni mshirikina mzuri sana
That's why when you find that the father is a polytheist,
na mtoto ni mshirikina mzuri sana.
and also the kid will be like his father, the polytheist.
Ukimkuta baba anachinja sana kupeleka kwa waganga wa kienyeji,
If you find that the father is slaughtering animals and take them to the witch doctors,
na mtoto naye ni mchinjaji sana kupeleka kwa nani?
and also the kid will be the same.
Ukimkuta baba anatoa kanisani, mama anatoa kanisani,
If you find the dad is giving to the church and the mom is giving to the church,
hata kama hatamjua Mungu yule mtoto,
even though the kid will not know God,
lakini huwezi kumwambia, huwezi kumzuilia kumtolea Mungu.
but you cannot prevent him from giving God.
Anajua nini maana ya kumtolea Mungu.
He knows what is the meaning of offering to God.
Amen.
Kwa hiyo moyo ulionao kutokumtolea Mungu
So the spirit that you have of not giving God, it is going also to your children.
ndio unaenda mpaka kwa watoto wako. Moyo wa kumtolea Mungu
The heart of giving God
ndio moyo unaenda kwa watoto wako.
is also the heart which will be to your kids.
Fungua kitabu cha Matendo.
Open the book of Acts.
Matendo 9:36. Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi walisikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, Usikae kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote, angalia, sema wajane wote,
Wajane wote.
Say all the widows.
wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo zilizolishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Hapa kilichomuinua nani?
Here,
Kilichomuinua nani?
what raised Dorcas?
Dorcas, kwa lugha nyingine Tabitha.
In other meaning, Tabitha,
Sio maombi ya kufunga sana.
is not fasting prayers.
Mwambie mwenzako sadaka ina tabia ya kuongea.
Tell your friend the sacrifice has the behavior of talking.
Andika pointi, andika sadaka ina tabia ya kuongea.
Write this point. The sacrifice had the behavior of speaking.
Wakati unaojua wewe
The time when you know
na wakati usiojua wewe.
and the time that you don't know.
Na mara nyingi wakati usiojua wewe
And most of time, the time that you don't know
ndo sadaka huzungumza.
is when the sacrifice talks.
Andika pointi hii.
Write that point.
Sadaka ufanyaje? Ina tabia ya kufanyaje?
Ya kuzungumza.
Ina tabia ya kuzungumza. Ina kinywa cha kuzungumza.
Listen,
Ninakufundisha umuhimu wa kumtumikia Mungu kwa mali yako.
I am teaching you the importance of serving God by your wealth.
Unapomtumikia Mungu kwa mali yako,
When you serve God by your wealth,
maana yake unaweka hazina ambayo
it means that you are keeping the treasure that
haiwezi kuondoka
cannot depart
vizazi na vizazi.
generations to generations.
Umeelewa?
Have you understood me?
Amen.
Unapomtumikia Mungu kwa mali yako, maana yake nini?
When you serve God by your wealth, what does it mean?
Maana yake
It means that you are keeping the treasure, the treasure
unaweka hazina, akiba isiyoweza kuisha miaka na miaka.
in the store which cannot end year by years.
Umeandika sentensi hiyo? Miaka, vizazi, haiwezi kuondoka.
Na miaka na vizazi.
It cannot depart.
Ni alama inayokaa kwenye ulimwengu wa roho kuzungumza na maisha yako.
It is the mark which is in spiritual realm to talk with your life.
Ndio. Kwa nini?
Yes, why?
Angalia, laana inazungumzwa leo,
See, the curse which has been spoken today, and they will slaughter a bull or a goat,
wanachinja na mbuzi au ng'ombe. Ile laana inaenda kwa baba yako,
and the curse is going to your father, to your children, to the children of the father,
kwa watoto wako, kwa watoto wa baba. Kwa nani? Kwa watoto tena wa nani? Watoto wa baba ni nini? Wajukuu, vitukuu.
to the grandsons, to the grand-grandsons.
Kwa nini?
Why?
Kuna mtu mmoja amefanyaje?
Because there is one person who was cursed.
Kuna mtu mmoja amefanyaje? Ametoa sadaka.
There is one person who was given a sacrifice.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tumwangalie Dorcas.
See Dorcas.
Alikuwa anamtumikia Mungu kwa mali zake.
She was serving God by her wealth.
Alikuwa mshonaji wa nguo.
She was a tailor.
Alikuwa nini?
She was a tailor.
Mshonaji wa nguo.
Katika kazi anayoifanya
And in the work that she was doing,
alikuwa pia ni mtumishi wa Mungu.
maybe also she was the servant of God.
Alikuwa akimtumikia Mungu, lakini wakati huo alikuwa akifanya kazi ya kushona.
She was serving God. But also at the same time, she was sewing clothes.
Na katika kushona kwake,
And in the work of tailoring, in her work, and in her business, she was giving God.
katika kazi yake, katika biashara yake, akawa anamtolea Mungu, anawapa maskini, anawapa wajane.
And she was giving the poor. She was giving the widows.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Alipokufa, sema alipokufa.
When she died, say when she died.
Alipokufa.
Unaweza usife wewe leo, lakini unaweza ukafa kiuchumi, unaweza ukafa kiafya, unaweza ukafa kielimu, lakini ile sadaka,
You cannot die you today sometimes. And you can maybe not spiritually or not by body. You can die in your health. But that sacrifice, see,
angalia, angalia, Dorcas hayupo pale, hamna tena maombi ya kusema Mungu naomba nikumbuke.
Dorcas is not there. And there is no prayers of saying, God, can you remember me?
Wale watu ambao alikuwa amewashonea nguo, wale watu ambao alikuwa amewatumikia kwa mali yake,
Those people that he gave the garments, the one that he was saving by the wealth,
Amen.
ile mali alikuwa ameitoa, ile sadaka ikaanza kuzungumza naye.
the wealth that she was giving, the sacrifice began to speak.
Sautini.
The way she was said, he said, no, well,
Ikasema hapana. Mali inazungumza, sadaka inazungumza.
Oh yes.
Inasema hapana.
Ndio.
Uwezo wa kukaa tena huku.
Amen.
Toka nje.
Amen.
Nenda kawatumikia watu kwa mali zako.
Amen.
Haleluya.
hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichomfufua Ana nini? Dorcas, sorry, Ana, Dorcas.
What raised up Dorcas is not prayers.
Sio maombi. Kwani alikuwa anaweza tena kuomba? Alikuwa anaweza tena kuongea chochote?
Can she able to pray anymore?
Amelala.
She has slept.
Kuna wakati unaweza ukapitia vipindi vigumu kwenye maisha yako,
But sometimes you can pass through challenges in your life and you cannot even to pray.
hata kuomba uwezi, lakini sadaka inasimama.
But the sacrifice is standing.
Kwenye hiyo benki yako, kwenye akaunti yako, Madam Flora, mchungaji, Mungu anakuambia kwenye milioni 5 nipe milioni 5 zote. Alafu sasa una wanafunzi darasani wanaenda shule, utaweza kumpa?
Maybe in your account you have 5 millions and God wants that 5 millions. And you have some issues to do. Will you give him?
Kuna pointi umefundisha sana mchungaji, Mungu akubariki. Umefundisha kwenye kutoa lazima uwe na moyo, moyo.
Pastor has told you that if you want to offer, you're supposed to have the heart, the giving heart.
Swali linakuja.
The question is coming.
Mungu anahitaji hicho kiatu kizuri unachokitaka, unachokivaa, uko tayari kumpa?
God wants the nice shoes that you are putting on. Are you ready to give him?
Utaniambia mtumishi, Mungu hawezi taka kiatu changu.
You will tell me that God cannot be in want with my shoes.
Na leo niwaambie kitu kimoja.
Can I tell you one thing?
Mara nyingi Mungu amesema na sisi, lakini tukawa wagumu wa kutoa.
Most of the time God has talked to us, but it was hard for us to give him.
Kwa nini?
Why?
Hatuna moyo wa kutoa.
We don't have giving heart.
Kwa nini hatuna moyo huo?
Why we don't have offering heart?
Kwa sababu hatujui faida ya kumtumikia Mungu kwa mali zetu.
Because we don't know the profit of serving God by our wealth.
Hauwezi kumtumikia Mungu kwa mali yako,
We cannot serve God by our wealth.
Mungu akaiteketeza ile mali.
You cannot serve God by your wealth and God burn away the properties you have.
Ateketezeje?
How can he burn it?
Unaamua leo kumtolea Mungu ulicho nacho.
You are deciding today to give God what you have.
Nikwambie kitu kimoja.
Can I tell you one thing?
Anajua kesho atahitaji kutoka kwako.
He knows that tomorrow he will need something from you.
Kama atahitaji kutoka kwako, utampa nini kama hauna?
If he will need that thing from you, what will you give if you don't have?
Hana akili mbovu namna hiyo unavyofikiria.
God is not poor as the way you think.
Anapohitaji kutoka kwako, maana yake anajua ya kwamba
When he needs something from you, it means he knows that
kesho unahitaji.
tomorrow he will need.
Anachokipima kwako sio kile unachompa,
What is measuring is what you are, is not what you are giving him.
ni moyo wako ulionao kumpa.
It's the heart of giving him.
Alichokipima kwa Ibrahim
What he was measuring to Abraham,
sio Ibrahim kumpa Isaka,
it was not Abraham to give him Isaac.
moyo wa Ibrahim kumtoa Isaka.
It was the heart of Abraham to give Isaac.
Mungu anachokipima kwenye sadaka yako sio pesa ulio nayo, sio nyumba ulio nayo, moyo ulio nao katika kumpa yeye.
What God needs from your sacrifice is not the money that you have. It's not the house that you have. The heart that you have in giving him.
Anasema fedha na dhahabu ni mali yake.
And he's saying that money and gold is for him.
Maana yake nini?
What does it mean?
Vyote kwenye mikono yake.
All things is for him.
Kwa nini atake tena?
Why should he want again?
Anataka kwa sababu moja,
He wants it because
anahitaji kukupima wewe, anahitaji kukujua wewe.
he is in need. He wants to measure you. He wants to know you. He wants to try you.
Leo anakwambia nipe milioni 1,
Today is telling you to give him 1 million.
na kwenye akaunti yako na milioni 2,
And in your account you have 2 millions.
alafu unamnyima.
And you are refusing to give God.
Kumbe amekupima
And God has tried you
kwenye milioni 1, kama utampa
in 1 million if you could give him.
ili aruhusu milioni 100.
So that he can allow 100 millions to come to you.
Angalia, alipomjaribu akampa Isaka,
See, when he tried, he gave him Isaac.
naye akampa dunia.
And God gave him the world.
Haujanielewa?
How you have not understood me.
Angalia, baada ya kumpa Isaka
See, after giving him Isaac,
Mungu, yani Ibrahim baada ya kumpa Isaka Mungu
after Abraham giving God Isaac,
alipotambua ya kwamba moyo wa Ibrahim ukoje,
after God realized what was the heart of Abraham, and he told Abraham, your seed will be like a sand.
akamwambia uzao wako utakuwa kama mchanga, hautahesabika.
You will not be countable.
Unajua imekuja kwaje?
Do you know how will be?
Sisi wote leo
All Of us today, whom we are believing Jesus Christ,
Tunaoamini Yesu Kristo ni uzao wa Ibrahim.
Is the seed of Abraham.
Imetokea wapi?
Where did it come from?
Ukiangalia kizazi cha Yesu Kristo
If you see the generation of Jesus until he has born, Is Abraham.
mpaka kuja kuzaliwa, Ibrahim huko. Nani?
Is who?
Kwa hiyo Mungu anapotaka,
So when God wanted,
uko tayari kutoa?
When God wants, are you ready to give?
Unaweza ukamnyima.
You can refuse to give him.
Kumbe unajinyima baraka zako za miaka 100 inayokuja.
It might be that you are blocking your blessings of 100 years to come.
Okay, unaweza kuwa sio 100,
Maybe sometimes it cannot be 100 years,
lakini kama baraka ya kizazi chako na kizazi na kizazi.
Or it can be the blessings of your generation to generation.
Unakula wewe,
You are eating yourself and your children and your grandchildren
wanakula watoto wako, wanakula wajukuu, wanakula vitukuu, wanakula na kizazi na kinachokuja.
And the next generation to come.
Soma nini?